Jukumu la kituo cha uwekezaji siku zote ni kuhamasisha uwekezaji, kufanya investment promotion. Na investment promotion ni pale ambapo tunatafuta watu wa ndani ya nchi au wageni ambao tunaamini either ni wao wenyewe au wana connection au wana majukumu ambayo yanaweza kusababisha watu ambao wanataka kuwekeza waweze kupata taarifa. Kwa hiyo kwetu sisi summit ya SADC au jukwaa la SADC la viongozi wakuu wa nchi za SADC kwetu sisi ni fursa kubwa sana kama kituo cha kuhamasisha uwekezaji, lakini pia ni nafasi ya kuongea na jamii ambayo itakuwa pale, lakini pia na vyombo vya kimataifa ambavyo vitakuwepo kuweza kuwashirikisha watu ambao ni wa nje ya nchi ambao wana dhamira kutaka kuwekeza kwamba Tanzania ni mahali sahihi kabisa kwa kuwekeza, utaratibu wa kuwekeza ukoje, na mwekezaji akija atapata aina gani za huduma ambazo wakati mwingine ni tofauti na nchi zingine. Na pia ni kwamba kwa nini ni Tanzania na sio hata nchi hizo SADC ambazo pia tutakuwa nao siku hiyo. Kwa hiyo ni fursa yetu sisi kujinadi na kunadi zile fursa pamoja na vivutio ambavyo pia tunavitoa kama nchi. Kwa upande wa sisi kituo cha uwekezaji, kwetu sisi ni ile eneo la uwekezaji. Na uwekezaji ni kwenye sekta zote isipokuwa focus ya mwaka huu ni viwanda. Sisi ni ambao ni manufacturing, lakini TIC inasimamia sekta zote. Iwe ni ujenzi, iwe ni mawasiliano, iwe ni kilimo, iwe ni utalii, zote. Lakini kwa upande wa viwanda tunataka tuwaonyeshe wenzetu kwamba tumeamua kupitia mpango wetu wa miaka 5 wa maendeleo, ile 5 year development plan 2, kwamba tunataka tujikite kwenye uchakataji wa mazao ya kilimo. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, yeye anaenda kuchukua uwenyekiti wa SADC akiwa alishatangaza kwamba mwaka 2019 ni mwaka wa uwekezaji. Kwa hiyo alitangaza mwaka huu kwamba ni mwaka wa uwekezaji. Kwa hiyo anaenda kuchukua uwenyekiti akiwa na tayari na tangazo lake hilo, na ni imani yake hiyo kwamba mwaka huu tu focus kwenye uwekezaji. Ndio maana hata kwenye taarifa zake nyingi, kwenye mazungumzo yake mengi na umma, anazungumza sana masuala ya uwekezaji, viwanda, uwekezaji, viwanda, uwekezaji, ili wote tuelewe, na hasa kwenye mamlaka za kiserikali. Na amekuwa siku zote akisisitiza mamlaka za kiserikali tujitahidi kumuelewa. Tujitahidi kumuelewa. Kama tunaona kuelewa ile mpango wa miaka 5 wa maendeleo ni kugumu, basi kumuelewa yeye ambaye ndio ametuteua tumsaidie kwenye nafasi hizi. Kwa hiyo ninashukuru kwamba anaenda kuwa mwenyekiti wakati ametangaza ni mwaka wa uwekezaji. Lakini la pili ambacho ningependa sana kizungumzwe au kipewe nafasi kwa kiasi kikubwa, yeye sasa kwa sababu ni mwenyekiti na yeye anapigania uwekezaji na hasa kwenye viwanda, basi kuwe na ajenda kubwa sana ya ufanikishaji uwekezaji, kujenga mazingira sahihi, kuwe na maazimio kwamba sasa kama nchi za SADC tunakubaliana tunajenga mazingira sahihi na sera ambazo zitavutia uwekezaji, na eneo la SADC litambulike kama ni eneo la uwekezaji, ili mwekezaji yoyote ile anaposikia nchi ya SADC ajue kwamba ni nchi ambazo zimejiandaa kupokea uwekezaji. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mkutano mkuu wa SADC utatoa matunda mazuri, na sisi kama kituo cha uwekezaji tuna matarajio makubwa kwamba tutapata nafasi ya kuweza ku showcase, kuelezea fursa ambazo zipo, lakini pia na namna ambavyo viongozi wetu wako tayari kwa ajili ya mabadiliko ya kuboresha mazingira ya uwekezaji kwenye nchi za SADC.